Chakubimbi huyu shenzi kabisa. Kazi kuharibu mambo ya watu tu. Hivi mimi hapa nina mtoto kweli au natakataka tu? Yaani mtoto mzuri ni Rose na Patrick. Lakini Teddy. Yule mtoto nilimzaa kwa bahati mbaya tu jamani. Yaani na bahati mbaya na ule mtoto, yule sio mtoto yule. Subiri leo aje atanikuta. Sijui atalala wapi leo, atafute pa kwenda, mjinga kabisa. Hawezi kuharibu misheni yangu hivi hivi. Mimi anajua nimeanzia wapi. Anafika tu anaharibu yeye kama nani sasa? Yaani amenikera huyo mtoto. Yaani natamani nikamate nigenige mission ilikwenda kukamilika, na ndio nilikuwa naenda kukamilisha, mwanamke anafukuzwa. Lakini sasa ya mtoto amenikera huyu mimi. Kama sio la kwangu hivi. Bahati yake tu nilimzaa mimi mwenyewe. Amenikera sana mimi, pumbavu kabisa, mjinga mmoja. Mama, kuna nini tena? Mbona unaongea peke yako? Halafu unaonekana una hasira. Kuna vitu haviko sawa eh? Hebu niambie mamangu. Kuna nini kimetokea? Kwa nini uko hivyo? Kwa nini mama haupo sawa? Basi tu. Ni huyu Chakubimbi. Kashaharibu kila kitu. Chakubimbi? Yupi tena? Mama, unamaanisha nani? Au ni Teddy? Atakuwa ni Teddy eti mama? Ni huyo Teddy Chakubimbi, nakuambia. Sikanikuta nipo na kakako kule ofisini kwake. Kafika kanishushua mbele yake, kanizalilisha sana leo. Yaani, alibakiza kidogo tu anivue nguo ule mtoto. Yaani anafika anaingilia mazungumzo yangu. Kazi leo mwanangu tulikuwa tunaenda kuimaliza. Lakini huyu dadako Teddy huyu atanikuta tu. Nasema atanikuta. Nimejaa tele kama pishi la mchele. We subiria afike. Amenichukiza sana leo, yaani na hasira naye. Yaani yule mtoto sijui hajielewi. Unajua yule mtoto na bahati mbaya sana kumzaa yule. Nakwambia leo amenikera, amenikera sana mimi. Basi tu kwa kweli. Nasema hivi leo lazima atafute pa kwenda na atafute pa kula na pa kulala. Sitaki kumuona hapa, amenikera sana mimi. Yaani sitaki kumuona hata kwa bahati mbaya. Nakwambia hivi hapa namsubiria aje, namsubiri afike. Atanikoma tu, mjinga mkubwa huyu. Safi mama, fukuza kabisa hiyo kenge. Hata mimi sitaki kuiona kabisa hapa, iondoke. Inatuharibia mipango zetu sisi. Ye kama nani kwanza, anajikuta nani kwanza? Anajikuta nani yeye? Ama kweli mambo hubadilika tu. Siamini mimi kama ningekuwa ni mtu wa kwenda kuomba ushauri kwa watu. Maisha yanabadilika kweli. Niende kwa Sofia nikapate ushauri kutoka kwa Sofia. Sofia ana ushauri mzuri sana. Japo hata Queen amenishauri vizuri, lakini ushauri wa Sofia ni muhimu pia. Kama aliwahi kunishauri nikafanikisha, mpaka leo niko kwenye ndoa yangu, na hili nitakuwa nikamshirikisha ili aweze kunishauri, na ushauri wake nitaufanyia kazi. Acha tuende kwa Sofia, sina namna. Atakavyoniambia ndo nitakavyofanya. Dereva, usisahau, nashukia hapo mbele kidogo tu, usije ukanipitiliza tafadhali.
Amna shida dada, niko makini sana kama ulivyoniambia. Umesema nashuka pale mtaa wa pili. Nimeshakalili, wala hilo usijali. Weka utulie kabisa. Pindi nitakapofika tu nitakukumbusha na kukushusha mara moja. Niko makini na kazi yangu dada.
We Kilinge, Kilinge, sinakuita.
Naam madam.
Unawezaje kuiruhusu takataka kama ile ikaingia ndani kwangu? Nahitaji majibu. Tena nahitaji ujieleze vya kutosha ili niweze kukuelewa. La sivyo leo utapoteza kazi yako nasema. Kwanza amekudanganya nini au umezungumza nini hadi ukamruhusu aingie ndani bila hata kunitaarifu au kunipigia simu? Ulishindwa kunipigia simu kwanza? Eh? Ina maana umeshaanza kusahau kazi yako eh? Au amekulaghai nini? Kakwambia nini hadi ukaamua kumruhusu? Maana sio kawaida yako, yaani ni ajabu. Nahitaji majibu. Sitaki uniangalie tu.
Madam, kwanza samahani sana. Naomba unisamehe. Yeye aliniambia kwamba ni ndugu yako. Ni ndugu yako muda mrefu mshapotezana.
Nikanimwomba kitambulisho chake. Kitambulisho pia akawa hana. Akaniambia yeye ni mwanafunzi wa chuo na yuko kwenye harakati za masomo, kwa hiyo alisahau kuja na kitambulisho chake. Madam, nisamehe sana. Naomba usinifukuzishe kazi. Naipenda sana kazi yangu madam. Naomba nisamehe.
Naomba usogee hapa haraka. Nimesema sogea hapa. Nahitaji unipe maelezo ya kutosha au niandikie barua. Tena nahitaji uniandikie barua. Nataka hiyo barua ijitosheleze maelezo. Uniambie Ana amevukaje vukaje geti la kwanza, la pili hadi la tatu na kuingia ndani kwangu. Nani kampa hayo maelekezo mpaka akaingia ndani? Kakwambia nini Ana? Au kakulaghai nini? Ukashindwa kunipa taarifa, hata kunipigia simu tu ukashindwa. Ukaamua kumruhusu, ukampa na maelekezo. Sasa nahitaji kujua sababu ya wewe kumruhusu Ana ni nini na kwa nini ufanye hivyo. Ina maana kazi yako ushaanza kuisahau? Nahitaji maelezo ya kutosha. Hiyo ni moja. Kingine, nataka unitafutie Juma popote alipo. Popote alipo mtafute Juma. Ukimpata mwambie nampa saa 1:30. Au ameshapotea hapa. Nisione hata daso lake moja hapa nyumbani. Yaani nisione kiashiria chochote kile cha Juma hapa. Haijalishi awe na rafiki yake Rajabu au awe peke yake, nachotaka aondoke hapa. Baada ya kumaliza kumfukuza Juma kwenye hii nyumba, uje unieleze kwa nini watu wanaingia kinyemela bila mimi kujua. Unataka kuleta mazoea kwenye kazi? Nilikwambia mimi sina mkataba na watu wasiojielewa, wasioitambua kazi yao. Umenielewa? Fanya kwanza nilipokuagiza, fanya haraka. Mungu nisaidie, nisaidie Mungu wangu. Sijui ameenda kuniitia mlinzi nifukuzwe. Sijui ameenda kufanyaje. Maana ametoka hapa, hajaniambia hata chochote. Jamani, najuta kwa makosa niliyoyafanya. Kumbe nilimkosea sana jamani Sofia. Hebu afikirie hasira zote, kumbe bado anazo. Jamani, najuta jamani. Sijui itakuwaje tu leo hapa. Yaani, ningejua hata nisingekuja tu. Sina nalindanganya danganya na ninije jamani. Yaani Sofia kwa sasa ni wa moto sana jamani. Ni wa moto. Yaani ni moto wa kuotea mbali. Sikutegemea jamani alivyokuwa mpole vile. Anaweza akanichukulia reaction kama ile. Mara njoo hapa, mara makofi. Sasa sijajua kitakachofuata ni nini jamani. Mungu nisaidie. Nisaidie mja wako. Nisaidie Mungu wangu. Wewe vipi? Mbona una wasiwasi hivyo? Wewe ni mchawi au mwizi? Maana mimi ninavyojuaga, mchawi ndo anakuwa na wasiwasi anapoingia kwenye nyumba ya mtu. Sasa kuona kuwa na wasiwasi hivyo. Mbona hujiamini? Hapana mama. Mimi sio mchawi. Sio mchawi kabisa mama. Sio hivyo mama. Aya, nyanyuka uje hapa. Fanya haraka. Nifate.
Oh Jesus, ni muda wa anguko langu sasa. Kila kitu kwangu naona kinaenda kupotea. Sio mwanangu, sio waumini wangu. Naona kondoo wote wamenikimbia. Hakuna anayeniamini kwa sasa, kwa sababu ya mtu mmoja tu, Baba Jessica na Mama Jessica. Ni watu waliovuruga kabisa mfumo wangu, wamevuruga kabisa mfumo wa kanisa langu takatifu. Sasa nafanyeje? Hapa cha kufanya inabidi nitafute mchungaji wa kumwajiri tuweze kupatana, niwe namlipa mshahara, mambo ya zaka, mambo ya sadaka na michango yote, hatahusika kwa lolote. Itabidi mimi niwe mkurugenzi mtendaji wa kanisa, ila njiweke pembeni ili kondoo wangu aweze kurudi tena upya. Sina namna sasa, niachie ngazi.
Nahitaji uniambie kila kitu. Ulimfanyia nini Sofia hadi awe mkali hivyo kwako? Sijawahi kumwona Sofia akiwa katika hali hiyo tokea nimeanza kukaa naye, na ninamfahamu Sofia kuliko hata wewe, hata kama ulikuwa naye.
Sofia namfahamu vizuri sana. Hajawahi kumkaripia mtu. Na Sofia anapendwa na kila jamii. Yaani jamii yote inayomzunguka, watu wote wanaomzunguka wanampenda Sofia. Hajawahi kumtukana mtu. Hajawahi kuongea na mtu kwa ukali. Hajawahi kumpiga, lakini yote ikakufanyia wewe. Kwa nini akufanyie wewe? Inaonekana kuna mambo ya ajabu sana uliwahi kumtendea. Haya, niambie, ni mambo gani hayo? Usipepese kitu hata kimoja, usinifiche. Pengine ukiniambia ukweli naweza nikakusamehe, nikaongea na Sofia vizuri, akakusamehe na kazi unayoitaka ukaipata. Niambie binti. Ni kweli kabisa mama, naweza nikasema kwamba mimi ni mkosaji mkubwa mno, na ndio maana Sofia ananichukia kiasi hicho. Mama, nimemtendea mabaya sana Sofia. Nahisi hadi mbingu inanizomea sasa. Yaani sikuwahi kumlipa fadhila mimi, japo alinitendea mema, lakini nilimfanyia uovu mkubwa sana mamangu. Lakini najuta, najuta mama kwa yale tuliyofanyia Sofia. Na ndio maana nikaona nije nimuombe msamaha ili aweze kunisamehe Sofia. Nilimtendea mambo mabaya sana mamangu, lakini kwa kuwa umetaka nikwambie kila kitu, mimi nitakusimulia mamangu leo. Nitakwambia tu mama. Usiongee maneno mengi. Mimi nachotaka unisimulie, ulimfanyia nini Sofia? Tena inatakiwa ongea haraka haraka kabla Sofia hajaja hapa. Maana mimi ukishanisimulia inakuwa ni siri yangu, ili nijue naanzia wapi pa kukusaidia ili Sofia aweze kukusamehe wewe. Lakini sasa utakavyoanza kuzungusha mara maneno unayapeleka huku unayarudisha huku, haina maana. Sofia akija haujazungumza, sitaweza kukusaidia mimi. Umenielewa? Lakini fanya upesi unisimulie, nataka nijue ulimfanyia nini. Basi ndugu yangu, nikafika wala hata sikupotea. Dereva alinipeleka mpaka kwenye ile nyumba kama ulivyokuwa umenipointia. Sikuweza hata kupotea kabisa. Aziza, samahani. Samahani kwa kukatisha mazungumzo yako. Mbona unaonekana hauna raha? Sijakuzoea hivyo. Huwa nikikuagiza unakuja na furaha, unatabasamu. Lakini leo upo serious sana. Inaonekana mambo hayakuwa mazuri, eh? Hebu niambie. Niambie tu kiufupi. Kama amekataa, hanitaki kabisa, niambie. Au kama amekubali, niambie tu nijue. Maana nahisi kama unanichelewesha. Haupo nomo kabisa. Yaani unaongea ukiwa mtu ambaye hauna furaha. Nahisi tu mambo ni mabaya. Hebu niambie mapema niweze kujua. Niambie tu Aziza. Usiogope chochote. Hapana, wala Azam hajakataa. Hajakataa kabisa. Kuna kitu kinachonifanya mimi niwe hivi. Kabla sijaingia mle ndani, nimekutana na mauzauza, mazagazaga, yani ya ajabu ajabu. Yaani roho yangu inaniuma sana. Nachojiuliza mimi, kumbe kikulacho bado kinaishi? Neno kikulacho kumbe bado kipo? Yaani sipati jibu. Sipati jibu kabisa dada. Hicho ndo kinanifanya mimi nisiwe sawa na nisiwe na tabasamu. Lakini kuhusu Azam wala tusijali. Mambo yameenda vizuri. Hili swali ndo linanisumbua kichwani mwangu mimi. Aziza, mbona kama sikuelewi? Kama Azam alikubali, hajakataa. Huyo kikulacho ni nini? Nani huyo kikulacho? Nahitaji nimfahamu tafadhali. Hebu niambie. Niambie Aziza niweze kuelewa, maana hata sikuelewi elewi. Aziza, hebu niambie tafadhali. Ni nani huyo? Unamaanisha nani?